Sifa.
Umeanza wewe sasa hivi.
Ah, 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 tuanze.
Kwanza magazia akaanza bwana Andambwile yuko wapi?
Ah, sasa bye.
Bana kama Zari vile tumekutana na wewe hapa leo.
Sahihi kabisa. Fanya jambo zuri ndugu yangu, na haya ni maeneo yangu ya kuja kufanya shopping ndugu yangu. Hapa GSM Plaza ambayo zamani ilikuwa inaitwa Mkuki House. Unajua zamani ilikuwa natoka Kigamboni naenda Mikocheni GSM Home kule kufanya shopping ya ndani. Nataka kubadilisha makochi, nataka kubadilisha kitanda, naenda GSM Home kule Mikocheni. Lakini sasa hivi limeongezwa duka hili la GSM Home hapa GSM Plaza. Zamani sasa mtu iko wapi? Ni Mkuki House zamani, sasa hivi ndo GSM Plaza. Yaani ukiwa unatoka Keko, kikunja kulia kwa watu ambao wamekulia Keko hapa Magurumbasi, Keko sijui vipi hapo, kikunja tu kulia hapa, lilokuwa jengo zuri zaidi kuliko yote Keko ndio GSM Plaza. Ukitoka Kariakoo mataa ya Kamata hapo hapo, unakunja mkono wa kushoto, jengo la kwanza zuri ndio GSM Plaza, ndio ambako nimekuja kufanya shopping kidogo ya ndani, badilishe viti, sababu sina mpango wa kuoa tena. Kwa hiyo nataka vile vitu vya zamani vitoe vyote, niangalie nuksi nilikuwa mimi au yale makochi ya zamani. Kwa hiyo naweka vitu vipya. Naweka vitu vipya. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kaka, kila kitu.
Mpaka kitanda.
Unajua wanawake nao wakija kwenye nyumba wanauliza hili shuka la nani?
Hichi ndio kile.
Hivi ushagundua wewe Isaya Dede, wanawake huwa wanakuwa na wivu sana na vitu vyao kuliko walivyovikuta.
Sahihi.
Inawezekana mwanamke akununulia t-shirt ya kawaida tu, wewe ukawa unayo nzuri zaidi, ila yeye akaipenda ile ya kawaida na akawa anakusisitiza unapendeza sana. Kwa hiyo kuepusha hayo, unaweka vitu vipya vyote. Kwa hiyo nimekuja hapa GSM Home leo, nimeshachukua sofa na vitanda. Weekend inshallah tena kuangalia vyombo vya hapa pia, maana vipo vyombo ndani hapa. Masufuria sijui nini jikoni kule nini, vyote viko hapa. Kwa hiyo ukitaka nyumba yako ipendeze kama ambavyo yangu inakwenda kupendeza, sehemu ni moja tu, GSM Home.
Watu huwa wanaogopa ogopa bei.
Bei ni sawa na bure, kwa sababu sasa hivi tena kipindi hiki ndio kipindi chenyewe hichi. Kuna ofa hapa ya Black Friday ndugu yangu, ni 80%, yani kuna punguzo la hadi 80%.
Eh?
80%. Pengine kwa Kiswahili haelewi. 80% discount iko hapa kwenye hii Black Friday. Sasa ni vyema siko bango umeona mpaka tarehe 30 Novemba, yani uwai kutoka leo ambako unaniona hapa nimekuja mimi kuwai na wewe wai mpaka tarehe 30 kuna ofa hii ya Black Friday. Sasa mtu akasikia Black Friday akajua ni Ijumaa tu. Hiyo Friday tumeweka, lakini ni ofa kutoka leo mpaka tarehe, maana yake leo si Jumatano, kesho Alhamisi inshallah. Ukija hapa unakutana na hii ofa pia.
Kwa hiyo pengine
80%. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinauzwa shilingi 100, ukipata discount ya 80% unanunua kwa shilingi 20.
inawezekana kwa
Sio, mnaelewa vizuri? Okay, 100 mbali. Kitu kile kinauzwa milioni 1, ukipata 80% discount unakinunua kwa 200,000.
maana yake hapa sio kuja kuchukua tena, ni kuja kuzoa.
Nikuja kuzoa, ndio maana mimi nimetegea hapa, nimekuja nimechukua vitanda na makochi, weekend nafuata tena vitu vingine vya jikoni kule, sio masahani, sio vijiko manini, na kuja kuzoa hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia pia na Watanzania, tuwaini hapa GSM Home. Na maduka sasa hivi yako mawili, Mikocheni na hapa GSM Plaza. Zamani Mkuki House. Tuwaini hapa tuje tuzoe vitu. Black Friday offer hii isije ikakupita ukaje baadaye hapa ukaanza kubunga macho hapa. Why? 80% discount hapa. Upo wewe dada, malaika sijui. Jina lako liendae na vitu.
Eh.
Unakuwa malaika afu una request.
Eh.
Bwana nani?
Kwa bwana niko hapa kwenye kufanya nini.
Kamwe unawashauri nini? Manake watu wengine, labda mtu mwingine anafikiria kwenda kununua sehemu nyingine, unawashauri nini sasa hapo? Manake wewe ushajanjaruka na ushakuja kujipatia vitu vyako.
Kwanza kwa vijana ambao ni wahuni kama wewe, ambao hamjaoa. Unataka kubisha?
Hapana.
Kujipenda ni kupenda mahala unapolala. Yaani kijana wa kisasa anatakiwa kurudi nyumbani kwako pavutie. Chumba kiwe kete ya kwanza kabla hujazungumza. Hapo wenye D mbili utakuwa umeshanielewa.
Mapema.
Yaani ukijiona wewe ni mzito kwenye kumsemesha mwanamke, njoo GSM Home, pendezesha geto lako alafu mkaribishe nyumbani. Mengine yatajiongeza tu yenyewe. Kwa hiyo cha kwanza ni hiko.
Ukiwa kijana, maana usubiri mpaka umeoa, kijana geto lako njoo hapa, ukiwahi ofa hii ya 80% hii discount, maana yake unaweza kununua dressing table hapa, unaweza kununua kabati hapa, unaweza kununua masofa yako hapa. Zile meza zile ambazo mnakaaga vijana ni meza maalum za kula, mnaweka miguu kwenye mageto yenu, si ndio? Mnaweka miguu pale, unaangalia mpira. Zile meza pia hapa zipo. Wazungu wanasema ni kama coffee table hivi, ambayo huyu sasa anafanya meza kuwekea miguu. Zilitengenezwa kuwa coffee table. Wewe unanunua unaweka miguu za kunyoshea miguu, wewe una shida nyingi sana.
Bana, na karatiba kale ka tizi mlikatoa vipi, kanaendelea?
Saa Dede. Katiba ka?
Mazoezi, kuendelea na mazoezi sababu
Mazoezi leo tunaanza mazoezi leo na tunayafanya pale KMC Complex saa 10 kamili jioni. Nitumie pia fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, mazoezi ya leo hamjaalikwa, msije. Maana sasa nimeongea hapa tukashangaza tumekutana pale getini. Hii ni ya kwetu wenyewe Yanga, hamjaalikwa. Tunaanza mazoezi leo, sisi na nyie tutakutana Zanzibar kwa sababu timu itaondoka tarehe specific nitakuja kuwatajia. Tusubiri kwanza tuangalie angalie mambo yetu yakae vizuri, alafu tutakutana Zanzibar pale, tutaweza kutembelea mazoezi siku fulani hivi, alafu tutapiga story nyingine. Kwa mazoezi bana yanaanza leo kwa wachezaji wote ambao hawajasafiri kwenda kwenye timu za taifa, akiwemo Azizi Andabwile. Wote wapo leo kwenda kutrain pale.
Mwamba Lasa.
Mwambalasa.
swala lake limekaje?
Vipi jambo lake?
Likoje kwani?
Tumeona ona huko bwana wanasema kwamba ana madai uongozi wake. Anaidai Yanga.
Azizi eh? Ni taarifa tu ambayo ilitokea mtandaoni na ikaendelea mtandaoni jana usiku. Na jana usiku ule ule Azizi alinitumia message. Maana anapenda kuniita mzee wa Ujuma. Bwana, hili jambo nilisemee. Nikamwambia bwana, hao ni mambo tu ya mitandaoni hayo, usijishughulishe sana. Wewe focus na mpira, achana nayo. Hayo tuachie sisi, tutaweza kuyajibia. Na mimi nikajua ni mambo tu ya kimtandao kiukweli. Lakini asubuhi leo umekuwa mjadala kwenye vyombo vya habari, kwenye redio mbalimbali. Umekuwa mjadala mkubwa na watu wameujadili. Sasa kilichokwenda mbali zaidi, wakapigiwa simu pia watu wengine ambao wamejitambulisha kama ni wasimamizi wa Azizi na wakathibitisha kwamba Azizi anadai. Na Azizi mwenyewe mara ya pili hakusubiri ushauri wangu. Nimeona tu mwenyewe, nimekutana na posti yake mtandaoni. Kapandisha akikanusha kwamba hadai chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa pale nikajiuliza, sababu jana nilihisi tu ni mambo ya kimtandao, lakini asubuhi ya leo na mjadala ulipokuwa mkubwa na nini na mtu tena akatokeza akaja kuongea, nikahisi hili jambo halijafanyika kwa bahati mbaya. Labda kuna mtu alikuwa na dhamira yake, na huyu kijana aliandika hii story, mkifuatilia vizuri, juzi alikutana na mzee fulani hivi, akaposti mwenyewe yule kijana kwamba wamesameheana, sijui alikoseana nini na yule mzee, kwamba tumesameheana, huyu mzee sasa hivi ni laini yangu. Sasa tukawa tunajiuliza katika hiyo line labda ameanza kufanya majukumu yake yule kijana. Lakini Azizi mwenyewe amezungumza kwamba haidai klabu ya Yanga. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi hatutakiwi kubanwa kwenye kufanya kazi zetu. Kwa maana kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tunatakiwa tuwe huru kufanya kazi zetu. Lakini kazi zetu zina misingi yake, zina miiko yake, zina taratibu zake za kufanya. Sio kwa sababu tu tuwe huru basi ndio uhuru wa manyani. Ni uhuru ambao kitaaluma umeelekezwa. Zamani wakati mimi naanza kazi mwaka 2013, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Morokidis.
Morokidis.
Naenda Police B.
Unajidanganya kwamba utakuja kuwa Neymar. Sawa. 2013 wakati mimi naanza kazi, tulikuwa tunakwenda newsroom. Unapata tip ya habari. Alafu mhariri wangu Hassan Bumbuli, Jimmy Chika, mzee wangu Malima, wanakwambia hiyo tip sio habari. Yaani ukisikia Isaya Dede kaoa, hiyo ni tip, sio habari kamili. Unatakiwa kutokea pale sasa uifuatilie hiyo habari, na kuifuatilia maana yake ni kubalance kwenye habari uweze kujiridhisha. Kwa tunatoka pale tunatuma DRFA, tunatuma TFF, ndio na habari maelezo, unakwenda kukusanya taarifa zako, unazibalance, unarudi, ndio jioni taarifa inaandikwa.
Hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi nafikiri kwenye hizi zama za digital hizi tumesahau baadhi ya misingi ya uandishi wa habari. Kuwa na tips si jambo baya, lakini fuatilia, alafu miiko ikoje? Kwa mfano, kanuni ya 57 inayoongoza ligi yetu inasema hivi, wachezaji wote namba moja wanatakiwa wawatambulishe wasimamizi wao kwa vilabu. Namba mbili, wasimamizi hao wanatakiwa na leseni inayotambulika na FIFA ya kuwa wasimamizi wa wachezaji. Kwa maana yake kama kanuni ndio mwongozo wa namna hiyo, we mwandishi ukenda kumuhoji msimamizi wa mchezaji, kinachokuongoza ni nini? Ni kanuni kwamba huyu mtu ninayemfanyia mahojiano haya anatambulika, ni mtu ambaye amebeba sifa za mimi kumhoji, ni credible source nikimpata. Sasa mtu hana leseni, msimamizi, maana yake tayari mtu huyu kikanuni hana haki ya kumzungumzia huyu mtu. Wewe ukimhoji sasa na unafahamu kuna kanuni inayoelekeza, wewe tunakutazama sisi kwa macho tofauti tofauti. Ndio kilichotokea. Kitendo cha Azizi kusema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na hadai chochote mambo yake mkataba, indirect amemkataa na yule bwana mliokuwa mnamuhoji, sio anaitwa nani? Kamkataa indirect, ndio maana yake. Kitendo cha kusema kwamba mimi sidai, kamkataa. Ikatengenezwa ajenda kwamba tumeongea pia na TFF, wamethibitisha kesi ipo. Mimi nimemsikiliza vizuri mzee wangu Wambura asubuhi kaongea. Kasema kesho kamati inakutana, kama hilo shauri lipo tutaona. Mimi sijaona. Kesho kamati ile ya sheria sio na haki inakutana. Haimaanishi inakutana kujadili jambo la Azizi, inakutana kwa sababu mambo yako mengi ya kujadiliwa. Hakuna aliyethibitisha kwamba kesi hii ya Azizi ipo, na ingekuwa kinyume na miiko ya uongozi pale, kama wangesema kwamba kesi ipo hii nasikilizwa kesho. Hapana, sema kamati inakutana kesho, pendekezo yako mengi yanakwenda kusikilizwa pale. Kwa hiyo ile jambo ukilifuatilia vizuri ni mwendelezo wa ajenda zile zile za baadhi ya watu kutaka kuichokonoa klabu ya Yanga. Nilisema mimi kwenye mkutano wa waandishi wa habari tulizungumza, nikasema leo sita mention majina, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, watu wao wameanza kujitokeza kabla ya mimi kusema kwamba huyu anatumwa, huyu anatumwa, wenyewe wameanza kuja front na kujidhalilisha. Kwa sababu unapotoa habari alafu habari hiyo ndani ya dakika mbili ikakanushwa na chanzo namba moja, kwa sababu kwenye hii kesi ya Azizi chanzo namba moja ni Azizi mwenyewe. Kama yeye anasema sidai, wewe una force unadai. Sasa hiyo shughuli nzito she. Kama mtu anasema mimi sidai, wewe unamwambia unadai na kesi yako ipo. Tuone kesho basi bwana. Mwamke TFF pale, mjichague nani hapa ana kiwalaza kinani, ana panki. Wewe unaweza kumwakilisha Azizi, una panki mrefu wewe, utakupa jezi pale. Ya Yanga uende pale bwana, nimekuja hapa jana iliandikwa, mwakilishe. Sababu sikuwa na mimi kiukweli toka jana niliona ni habari tu ya mtandaoni ambayo mtu kaandika ya kuzusha, lakini leo nimeona how serious habari iko, na mtu anipigia mimi simu kubalance, eti anakuja kubalance baada ya kuharibu. Yaani jambo kashali nini shajadiliwa afa. Hebu tumpigie hapo ALLY Kamwe tusikie anasemaje. Kwa bwana, hiyo ni habari tu za kubuma zimetengenezwa tu.
Kamwe bwana, kutoka kwenye chanzo changu chenye hofu ya Mungu nimeambiwa mambo 10 inarudi. Yes. Inarudi kistaili gani?
Ya. Kwanza tukubaliane, Tanzania hii hakujawahi kutokea content bora ya michezo kwenye mitandao kama Mambo 10 ambayo nilikuwa naiandika mimi. Ndio the best content ever ya sports kwenye social media. Sasa baada ya kupokea maoni ya watu wengi, bwana tumekaa muda mrefu, tumeyamiss Mambo 10, turejeshe Mambo 10 tusome. Nikapokea yale maoni na nikayachakata na nimekubali maoni yale kuyafanyia kazi. Kwa Mambo 10 yanarudi na yatarudi rasmi kuanzia kesho. Ila staili hii ni tofauti. Kila siku moja nachambua jambo moja. Kila siku moja nachambua mpaka inafika siku 10. Ambayo haya 10 kwanza yanaanza na ajenda ya msingi. Kuna ajenda ya msingi iko mezani ambayo ndio, lakini mbele huko kila mechi labda matukio nachambua. Lakini kuanzia kesho kuna mambo 10 ambayo nitayachambua kwa siku 10 ambayo yanaangukia kwenye zile ahadi 10 ambazo zilitolewa na bwana mmoja kwa kuiambia timu moja kwamba akipewa tu tenda ya jezi kuna mambo 10 angeyafanya.
Kuna ahadi 10 alizozitoa. Sasa pamekuwa na ukimya.
Hapa hapa Tanzania.
Usijizime data. Wakati wewe ni Mtanzania na unajua. Yaani usijiswitch off bwana Isaya Dede. Pamekuwa kimya. Mimi kwa nafasi yangu sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, hili siwezi kulikalia kimya. Kwa sababu naweza kuyaendesha mambo 10, zile ahadi 10 tutazichambua siku moja baada, tukianza na kesho.
La kwanza kwa uchache tu ambao utaligusia ili watu wakiamka asubuhi wawe tension.
Kwa kesho
Itakuwa basi Iliza au
gari basi kaka. Kesho gari basi. Tunataka tujue hilo basi mpaka tunavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege, au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam?
alisema mwezi wa 10 itakuja.
Ndio nataka sasa, nataka mwezi uchambuzi. Uchambuzi unaanza kesho. Tutaanza kuchambua hadi tarehe iliyosemwa, tarehe iliyopita, nini kimejadiliwa baadaye, ili watu wapate haki yao ya msingi. Unajua ahadi hata kwa Mwenyezi Mungu ameziwekea sana angalizo kwamba ahadi unayotoa utaulizwa nayo. Kwa hiyo ahadi sio kitu cha kuachwa kipite. Kesho mwenyekiti wa wasemaji naanza na ahadi namba 1 na kwenda kuichambua vizuri. Gari basi Irizar liko wapi?
Kwa hiyo kwenye
Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Kesho naanza kuchambua specific makusudi. Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio linaleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio limepakia jezi mpya linaleta, tujue pia hiyo. Kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue jambo moja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua haya mambo.
inawezekana kwenye siku 10 hizi uwanja na wenyewe ukaguswa.
Kumbe mnajua si ilisemwa? Hawai kusemwa.
Isemwa.
Studio kama ya Azam Media.
Sasa
Nitajenga na studio ya kisasa. We, jezi 33,000 kajenga studio ya kisasa kama ya Azam.
Ofisi ya msemaji.
Eti ofisi ya msemaji, watu wamekaa pamoja sehemu moja hivi wamewekwa, rafiki yangu.
umeanza kuyamaliza sasa.
Huyu ananichimba uchambuzi unatoshinda.
Umeanza kuyamaliza.
Bwana niachie kesho nianze. Kesho naanza na gari basi. Nitawachambulia mabasi ya Irizar na nitamwalika maalum kwa sababu nchi hii mwenye experience ni Zaka za Kazi. Nitamwalika maalum anipe specification za Irizar ili mtu aweze kuagiza anatakiwa azingatie vitu vipi. Si mtu akasema tu anaagiza kumbe kuna vigezo hana. Kwa hiyo Zaka za Kazi najua hapa ananitazama, ni muombe anitumie DM taarifa zote jinsi ya kuagiza Irizar. Au yule unawezekana na mtu yule amenichanganya hapa.
Bwana
Nazungumzia mtu ambaye anazunguka hapa GSM Home akiwa anachagua.
Sawa, tumeelewa.
Bwana Kamwe, jezi vipi?
Si ndio?
Nasikia unyama tayari huo.
Sasa na wasiwasi kwa sababu pale pia kuna yule dalali wa magari, na yeye atuambie kwa uzoefu wake anavyokuwa anaagizaga hizi Toyota Crown na nini, Irizar anachukua muda gani? Au kapewa yeye tenda? Maana inawezekana kapewa yeye tenda. Bwana Mota Motors. Kashindwa hapa kuipata. Kila akigugo anakutana na ST new model. Tukulete hii. Sasa ameshindwa kumjibu bosi. Kwa hiyo kesho nitachambua na aliyepewa tenda ni nani. Kama ni bwana Mota Motors tumjue. Kesho nina siku maalum kabisa ya kudili na hizi Irizar. Irizar limeniuma sana roho. Danganya watu. Unajua mzee Kamwe mimi ni mzee wangu. Mtu ana mvi. Unajua mzee Kamwe mjamkuta akiwa ana nywele.
Afu.
Yule mzee mjanja ndio maana ananyoa kipara. Ana mvi kichwa kizima. Kwa hiyo kujidogosha ananyoaga dongo hivyo onekana kwamba mtu wa style, kumbe ni nywele nyeupe. Yule naye hawezi kuwa amedanganywa. Maana mimi analalamikia DM huku na wengi wanalalamika.
Kwa hiyo utausema ukweli kwa kumtetea pia mzee wako.
Kumtetea Pasi Milioni, kumtetea Kisugu, kumtetea mzee Kamwe, kutetea mashabiki wote ambao wameahidiwa vitu vya uongo. Kesho nasimama kuanza na Irizar.
Irizar. Jezi
Swala jingine. Jezi bwana, tulikuwa tuzindue tathmini yetu leo, tumeangalia mambo yalivyo na hali ya hewa hii na kila kitu, tumesogeza mbele. Tumesogeza mbele. Jezi hizi zitazinduliwa kama sio siku ya Jumamosi basi ni siku ya Jumapili inshallah. Kama sio Jumamosi basi sasa wewe usitupangie. Tutazindua Jumamosi au Jumapili inshallah. Tukishapata uhakika wa siku nitakuja kuwatangazia bana, si au tutapost kesho mzigo unazinduliwa.
zipoje? Hebu tuambie, maanake bila shaka umefanyia photoshoot.
Kitu kinaendelea mtandaoni sasa hivi.
Jezi moja Yanga, nyingine unapata bure. Sio umekiona?
Yanga.
Hiyo kwenye maduka ya Sunderland hiyo.
Sasa shehe unaleta mambo yetu sisi hatufanyi hivi. Sisi jezi shaisha kaka. Sisi Young Africans hatuna hiyo tangazo. Sasa wewe
Hizo wenye maduka yao. Bwana.
anakataa tangazo, huyu mjanja huyu. Yaani hapo anakataa kwenye maduka yao hata kumtaja hataki.
Maliza.
Tutampelekea taarifa, hutaki kumtaja.
Nasema mimi anihusu. Nasemea unyama.
Akuhusu Sunderland the only one akuhusu.
Nasemea kuhusu unyama.
Kamkataa bosi.
Jezi zilivyo.
Bwana hichi kipande mnikatie na mnishuti kwa wawili huko.
Bosi wake Zuberi kweli?
Umesema kwamba humtambui Sunderland the only one.
Simtambui.
Hakuhusu yani. Sawa.
Hamna, sio kinyonge.
Yaani anaitikia kama amelazimishwa kuitikia.
Serious.
Yaani naona kama mnanichelewesha hivi nimtumie clip.
Hamna, serious. Sina mashaka.
Una mashaka eh?
Sina mashaka.
Umshobokei yani.
Hamna, sio hivyo.
Mbona kigugumizi?
Ni professional. Hamna, mimi ni professional, sio simshobokei na mheshimu.
Bwana, jezi za kimataifa ambazo tunakwenda kuzizindua. Mimi nimeziona. Mimi nimeziona jezi kwa sababu nimeshiriki kwenye zoezi zima la namna jezi zitakavyotambulishwa. Kiukweli ni jezi kali sana. Ni jezi kali sana kuanzia design yake, lakini pia cutting yake. Unajua jezi za msimu za ligi tulikuwa na round collar. Si ndio eh? Hizi za kimataifa tuna cutting nyingine tofauti, cutting bora kabisa, cutting ya kisasa. Yaani sasa hivi kama wewe ni mtu wa jezi, fuatilia cutting ambayo ipo kwenye soko, ndo jezi yetu ya kimataifa. Kwa hiyo ni jezi ambayo tunaamini mtu akiivaa anaweza kufanyia vitu vingi. Ukaja uwanjani nayo, ukavaa pensi yako, ukaenda beach, ukavaa suruali yako kitambaa, ukaenda ofisini, ile jezi inakutetea popote pale ambako utakwenda. Kwa hiyo ni jezi nzuri na wanayanga wajiandae.
Kuna mtu mmoja amesema bwana kwamba kama timu yako haina uhakika wa kufuzu hatua ya robo finali hauna haja ya kuzindua jezi. Na watu wanaipima pima wanasema Yanga ipo katika grupu gumu, kwa hiyo haonekani kama akivuka hatua ya robo finali, kwa hiyo haina haja ya kuzindua jezi mpya.
Uzuri unajua juzi, sio juzi. Jana sijui jana eh. Kwani Namungo nini ile mechi ilikuwa lini?
Na
Namungo na Azam juzi eh?
juzi
Baada ile mechi kuisha asubuhi yake, zamani ndo jana isha. Nikaangalia ratiba ilivyo timu zote za Tanzania. Nikaangalia ratiba ilivyo timu zote Tanzania.
za Tanzania.
Nikajisemea moyoni baada ya kuangalia ratiba, kama kuna inna lillahi inakuja, haiwezi kuanza na sisi. Angalia ratiba ya timu zote nne. Kama kweli Mungu ameandika inna lillahi hapa Tanzania kwenye michuano ya CAF, hiyo inna lillahi haiwezi kuanza na Yanga. Kuna watu wana moto. Unajua nyinyi mmeona tu kundi la Yanga, mmeona kuna watu wana moto. Nimeangalia ratiba ya Babu Zaka vizuri, nikajiridhisha kwamba Zaka anaweza kuweka rekodi ya kuwa msemaji wa kwanza ambaye hajatabasamu mwezi wa 11 wote. Yaani hajapata raha mwezi mzima. Kwa sababu nimeona pale kuna Manyema, Kongo. Utaratibu huo. Chache 2 3.
Unaeleweka.
Alafu baadaye ana huyu akaniambia mechi inayofuatia Al Habib Ziyech. Nikasema no. Wakati na tafakari jambo langu nilikuta naanza kusikitika kwa Zaka. Bana maana unajua mechi hizi ni tarehe 22, ni tarehe mwisho wa mwezi.
Unashusha na pumzi.
Sema Zaka maana yake Novemba hata cheka. Novemba inaweza ikampita Zaka hajatabasamu. Kwa sababu juzi taarifa hamjasema, sijui ni makusudi au ni vipi. Zaka na Hashimu Ibwe leo hii nawapa kazi waandishi, leo hii hapa nawapa kazi. Mliona picha Azam wakienda na ndege Mtwara. Tafutieni picha wakirudi na ndege. Mliona picha wakienda tumetua Mtwara wakachukua basi mpaka Lindi. Mmeona picha. Tafutieni picha wakiwa wanarudi. Taarifa za ndani nilizozipata, Zaka na Ibwe walipewa magari mawili ya kuendesha kutoka Lindi mpaka Dar. Mimi nimwagiza Ibwe kindoo cha korosho hajaniletea mpaka leo. Sijui kama nacho wapi. Lakini nilimwagiza baada ya kuwa taarifa kwamba Ibwe na Zaka wamepigwa chini, wameambiwa wa drive kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam. Yaani zile hasira za bosi wao kaona hawa pia hawana faida, shuka chini, endesha mzigo. Kwa hiyo wameendesha, sijui kama wamefika. Na Zaka umri yule shehe, sijui kama mgongo utakuwa sawa, maana yake kukaa kwenye gari Lindi Dar es Salaam ni mbali ndugu zanguni eh.
Ibwe nimemwagiza bana, nitafutie hapo katikati, ukipita hapo nitafutie kindoo cha korosho. Naona amekuwa kimya, sijui imekuwaje, hajaletea. Kwa mimi nimeangalia ratiba yote ndugu zanguni, kwa kufanya tathmini nzuri ya timu yangu sisi Young Africans Sports Club, mechi ya tarehe 22 pale New Amaan Complex. Na uzuri mechi hii ndio mechi ambayo imetubebea heshima. Hata nyinyi wote ambao mnachambua sasa hivi, Yanga iko vipi, Yanga iko vipi, sijui inafunga vibonde, ngoja ikutane na timu kubwa. Tunaamini timu kubwa ni FAR Rabat. Tukienda kumshona huyu, na nyinyi wote mtaweka sasa heshima kwa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo mechi tarehe 22 sisi kwetu ni mechi kweli, na tutakwenda kupambana inshallah. Shukrani. Shukrani.